Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, yagusa mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Huko mitaani, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi hawana furaha kabisa. Hii ni kwa sababu chama lao ghafla tu ni kama limepoteza mwelekeo kiasi cha kuwanyima raha. Hata hivyo, kocha wa timu hiyo Patrick Aussems ameamua kufanya kitu ili kuweka mambo sawa. Mbelgiji huyo kabla ya mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Boko Veterani jijini Dar es Salaam aliamua kuwaweka kitimoto nyota wake wakiwemo striker Meddie Kagere pamoja na beki Pascal Wawa, akiwasomea mashtaka kabla ya wao nao kujieleza tena hadharani. Katika kikao hicho, Patrick Aussems alitumia takriban lisali moja kuzungumza na nyota wake hao kabla ya mazoezi hayo ambayo yalihudhuriwa na wachezaji wake wote isipokuwa striker Emmanuel Okwi pamoja na kiungo Mzamiru Yassin. Patrick Aussems ndiye alitangulia kufika uwanjani hapa akiambatana na msaidizi wake kocha wa makipa Mohamed Mwarami, ambao nao walitangulia kufanya kikao kirefu kilichotumia dakika 38 wakijadili mambo mbalimbali ambayo hayakuweza kufahamika mara moja. Hata hivyo, baada ya muda basi la wachezaji liliwasili, kisha kila mchezaji alifika alipo kocha Patrick Aussems. Ndipo akaamua kufanya kikao nao kilichotumia muda wa dakika takriban 41, kilichojumuisha pia wasaidizi wake na watu wengine wa benchi la ufundi. Mbelgiji huyo alianza akizungumza kwa hisia kali juu ya mapungufu aliyogundua ndani ya timu hiyo, huku mratibu wa timu hiyo Abbas Ali akifanya kazi ya kutafsiri kwa wachezaji wasioelewa akisaidiana na Mwarami Mohamed. Kikao hicho ambacho kilifanyika kila mchezaji akiwa amesimama kilikuwa kirefu, ambapo hata baadhi ya mastaa walishindwa kuvumilia na kuamua kukaa na kuinuka, huku nao wakipewa nafasi ya kufafanua baadhi ya mambo kutoka kwa kocha wao. Akili ya kila mchezaji ilionekana kuwa katika kikao hicho, ambapo mara baada ya kumalizika walisali pamoja kisha kushikana mikono na kutiana hamasa nzito na kuanza mazoezi. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo yaliyotumia takriban lisali moja na nusu pekee, kocha Patrick Aussems aliamua kufunguka na kufichua kikao hicho kirefu kilikuwa na lengo kubwa la kuweka mambo sawa baada ya upepo mbaya kupita katika timu yake. Alisema kuna mambo ambayo ameshindwa kuyavumilia na kuyaweka sawa katika kikao hicho, ambapo ametaka kila mchezaji kupambana kwa kiwango cha 100% katika mechi zao. Kocha huyo alisema hana tatizo na Simba kufungwa, hawezi kukubaliana na timu yake kupoteza mchezo huku wachezaji wakionyesha kiwango cha chini. Tulifanya kikao hiki kirefu kama ulivyoona. Kuna mambo tulilazimika kuyazungumzia kama kundi hili moja, siwezi kuyaelezea kama kundi hili moja, siwezi kuelezea kwa undani yaliyojiri kule. Lakini tunapaswa kubadilika ili tufikie malengo tunayotaka, alisema Patrick Aussems. Tumekuwa tukipoteza mechi katika mazingira rahisi sana, tukicheza chini ya kiwango chetu, hatupambani kwa asilimia zinazohitajika. Siwezi kuacha hali kama hii iendelee timu ikiwa chini yangu. Katika kuonyesha hafurahii mambo hayo yaliyofanyika kwa wachezaji wake, kocha Patrick Aussems alisema endapo matatizo ya namna hiyo yataendelea, hata sita kuchukua maamuzi magumu kwa mchezaji yoyote bila kujali jina lake kwa kumuondoa katika timu yake. Ndiyo, ni kweli tumekuwa tukirudia makosa yale yale, na kama hali hii itaendelea hivi huko mbele, hakuna zaidi ya kutakiwa kufanya maamuzi magumu ikibidi. Nitakayemuona hataki kubadilika, nitamuondoa katika kundi hili, atakuwa hatufai, alisema kocha huyo kutoka nchini Ubelgiji Patrick Aussems. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.